الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله في اليسر والعسر، الحمد لله في السراء والضراء، الحمد لله لا ينفد أوله، الحمد لله حمدا لا ينقطع آخره، الحمد لله حتى ترضى، الحمد لله إذا رضيت، الحمد لله بعد الرضا. أشهد أن لا إله إلا الله له الأولى والآخرة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, ahbab rasulillah, enyi ndugu zangu watukufu, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mafanikio ya hapa duniani leo na kesho akhera yako chini ya mwamvuli wa uchaji Mungu. Maudhui yetu ikiwa ni mihwar ya rihlatul khulud, ikiwa bado tu katika mzunguko na mduara wa safari ya milele, na tukafikia katika sehemu ya naimul qabr wa adhabihi, neema za kaburini na adhabu zake, na tukataja ndani yake namna mja mu'min idha kana fi qita'i min ad-dunya wa iqbali min al-akhirah, tukataja ndani yake safari ya mja mu'min anapokuwa katika mazingira yale ya mwisho mwisho, anaelekea kwa Allah tabarak wa taala, namna hali inapokuwa kutoka mwanzo anapotokezewa na malaika alayhi salatu wassalam, hatta yajlisu madda albasar, malaika hao wanajitokeza kwa yule mwenye kuiaga dunia katika mja mu'min, wanakaa sehemu ya mbali ambapo anawaona mwisho wa macho yake. Wadhakarna, kisha tukataja nuzulu malakul maut, baada ya kujitokeza malaika hawa, sasa anakuja malaika wa maut ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, qul, sema Muhammad, yatawaffakum, atakuja kukufisheni, atakuja kuwafisheni malakul maut, yule malaika wa vifo au wa kifo, alladhi wukila bikum, ambaye kwamba amewakilishwa kwenu, thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Mola wenu mlezi mtakuwa tayari kurudi. Kwa hiyo tukafikia sehemu hiyo na tukapata kufahamu namna malakul maut anapofika kwa mja mu'min, anamwambia ya ayyatuha an-nafsu tayyiba, ewe nafsi ambaye kwamba umekuwa vizuri, ewe nafsi ya mu'min uliyetengeneza a'malu saliha, ukawa hali yako iko vizuri, ukhruji, sasa ni wakati ushafika, toka min rahmatillahi ila maghfiratih, toka kwa rehma za Allah uelekee kwa rehma za Allah tabaraka wa taala na kufika kwenye msamaha wake. Haya ni maneno malakul maut anayazungumza na kumwamrisha yule mja aliyekuwa mu'min wakati wa kuondoka duniani. Hapo hakuna mvutano wala misukumano, bali mja mu'min habari yake tofauti kabisa. Wakati amri hii imetoka ya kwamba sasa ni wakati wa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, wale malaika waliojitokeza na alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam kwa hadithi ya Al-Barra ibn Azib, wanazungumza na huyu bwana au na mja huyu mu'min mazungumzo ya furaha na bishara nzito nzito, wanampa bishara nzuri nzuri, bishara ambazo zinamfanya kutulizana, zinamfanya atulizane na awe tayari kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema, wa amma in kana min ashabil yamini, na ama akiwa huyu mwenye kuaga dunia ni miongoni mwa watu wa mkono wa kulia, bimaana ni waumini wa kisawasawa, fasalamun laka min ashabil yamin, sasa amani na salama ni kwako maadamu wewe ni katika watu wa mkono wa kulia. Hizi ni aya Mwenyezi Mungu anaeleza taswira ilivyo kwa waja waliopata imani katika dunia yao, kwa waumini wa kisawasawa waliotekeleza taa. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia ikiwa huyu mwenye kufariki dunia ni katika wale watu wa mkono wa kulia, watu waliotanguliza al-a'malu salihah, watapatiwa bishara wakiambiwa fasalamun laka min ashabil yamin, sasa amani na salama na furaha iko kwako kwa sababu wewe ni katika wale watu wa mkono wa kulia. Fayasaduna biha, akishaambiwa hivi sasa malaika wanatoka na roho ile. Malaika baada ya roho hii ikishatoka ndani ya kiwiliwili, wanaichukua kwa upesi na kuibandika kwenye kile kitambaa cheupe tulichokizungumzia mwanzo. Kisha kitambaa hiki kinamiminiwa manukato ya miski kama alivyosimulia Mtume alayhi salatu wasalam. Malaika wanaondoka na roho hii, wanapanda nayo juu. Fala yamuruna, malaika hao walioibeba roho hii ya mja mwema Hawapiti sehemu yoyote katika anga au mbingu, illa qalu, isipokuwa wale malaika waliopo kwenye anga hiyo au mbingu hiyo wanasema, ma hadha ar-ruhu tayyibu, ni roho gani hii nzuri? Ni ya nani hii? Au ni nani huyu anayepitishwa huku? Mbona hali leo imekuwa salama kabisa na amani? Mbona tunapata harufu nzuri nzuri tu? Ni nani huyu anayepitishwa huku? Fayaquluna, wale malaika waliobeba watasema, fulanun bin fulan, huyu ni fulani kijana wa fulani, bi ahsani asmaihi, tena watamtaja kwa heshima na majina yale mazuri aliyokuwa akiitwa nao duniani. Hatta yuntahu biha ila samai dunya, wataenda nayo haraka haraka, kila mmoja akiuliza kwenye safara huu ni nani jamani huyo? Wataenda nayo namna hiyo mpaka waishirie nayo kwenye mbingu ya dunia. Hapa ndio tulikomea, tukasema tutakuja kuzungumzia leo yatakayotokea kwenye mbingu ya dunia na kuelekeza roho hii mpaka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa malaika washafika kwenye ukingo, washafika mpakani, wako kwenye mbingu ya dunia. Hapa sasa Abdullah yuko mikononi mwa malaika. Sasa hapa mama Aisha yuko mikononi mwa malaika, roho yake imebebwa na malaika. Washafika kwenye uwingu wa dunia. Malaika wanaulizana, ni nani huyu? Ni roho ya nani hii ambayo imekuwa nzuri kabisa? Ikishakuwa kashafikishwa kwenye milango ya mbingu kama inavyosimulia Qur'an na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, fayastaftihuna lahu, malaika wataomba ruhusa kwa mtu huyu, watabisha pale mbinguni. Hawapiti tu kwa sababu ni malaika, la. Hata sisi leo mtu anapiga hodi na tayari kashaondoa pazia mlango, kashaangalia ndani, kashaona kila kitu, jamani, mpaka ndani kashaingia. Lakini malaika wamefika kwenye mbingu ya dunia na aliyebebwa ni mja mu'min, roho ya mja aliyekesha usiku, roho ya binadamu aliyedumu na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Bado wamefika pale, lakini hawapiti kwa jeuri. Hata sisi leo ikiwa mjomba ni mbunge, basi popote ukifika wewe unapita tu, hata kama pameandikwa hakuna kupita watu. Madamu shangazi yake ni women rep, kashafika feri pale, anajiona yeye ni special, hawezi pita na kwenye watu wengine, lazima akasumbuane huko na maaskari, na atasumbuana nao kweli, kwa sababu tu anakamtu kake huko, anataka kuonyesha unyonge. Lakini hebu tuangalie malaika, pamoja kwamba ni malaika na aliyebebwa ni yule anaambiwa fasalamu laka min ashabil yamin, amani kwako kwa sababu wewe ni katika watu wa mkono wa kulia. Hayo ndio maneno aliyopewa duniani kabla aondoke, kabla msafara uanze, tayari atangaziwa amani. Pamoja na amani hiyo, malaika hawatumii barabara hiyo kwamba wakifika wavurumize tu, sisi tunaenda bana, huyu wachana naye huyu. Leo sisi cheo ndogo ndogo za kishenzi za dunia zinapelekea kwa jeuri kabisa. Bana nini bana, mshahara wako 6,000 tu. Eti huyo ni Muislamu huyo. Anamwambia askari anayelinda watu pale feri, huyo bana 6,000 tu. Kwa sababu eti anakamtu kake ni OCS au anakamtu kake ni kambunge. Sasa kwa cheo hicho cha mtu wake au ana rafiki tu, anatumia nafasi hiyo kuonyesha unyonge watu. Lakini malaika wamefika kwenye uwingu wa dunia, wao ni malaika, aliyebeba ni mja muumini, lakini wanaomba ruksa. Tunasema fayastaftihuna lahu, wanamuombea ruhusa.
Jamani, hapa tuna fulani, mtoto fulani bana, mashallah, tunaomba tupite sisi. Heshima kubwa hapo, sio kwao hapo, wanaomba ruhusa ya kupita. Fayuftah lahum, tunasema kisha wanafunguliwa milango. Fayushayyi'uhu man kulli fi samaa, kisha kila aliyoko mbinguni miongoni mwa malaika walioko ndani ya mbingu hiyo wanamsindikiza, wanaipatia hiyo roho escort, pamoja kwamba imebebwa na bado inapata usindikizaji, ila samaa allati taliha, mpaka kufikia kwenye mbingu inayofuatia. Wakifika hapo na wao washamaliza shughuli yao. Namna anavyopelekwa. Sasa sisi washangaa bana, mashallah, dunia hii bana, kuna watu wanaishi kwa sababu eti ana escort kubwa. Escort iliyokuwa bora ni wakati unaondoka duniani. Bana, achana ile escort yake kali bana, pale bana, si mchezo bana, pale wewe ushaonekana kitambo bana. Escort iliyokuwa bora wallahi ni escort ya akhira. Hatta yuntaha bihi ila samai sabia, msafara unakuwa namna hiyo, mbingu baada ya mbingu, ruhusa baada ya ruhusa, usindikizaji na escort baada ya escort, mpaka wanafika nayo roho hiyo ya mja mu'min kwenye mbingu ya saba. Fayaqulu Allah, kisha Mwenyezi Mungu naye anasema, uktubu kitaba abdi, andikeni kitabu cha mja wangu, ekeni kitabu cha mja wangu, fi illijina au fi illijin, ekeni kitabu cha mja wangu kwenye sehemu ya illijin. Kwa nini Mwenyezi Mungu tayari anasema ekeni kitabu cha mja wangu? Li'annahu abdun mu'min, kwa sababu huyu aliyopita mbingu hizo ni mja mu'min. Makafiri wallahi hawapita hata mbingu moja. Tutakuja kuwafahamu hayo kwa mja aliyekosea Allah, khutba zinazofuatia. Sasa Mwenyezi Mungu ikishafikishwa roho ya mja huyu mu'min, tayari anatoa idhini, andikeni, ekeni roho kitabu cha mja wangu huyu katika sehemu ya Illijin. Mwenyezi Mungu atuambia, kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Wallahi komekeni bana, hawa watu waliomcha Allah si wa kawaida. Madaftari yao yatakaa sehemu ya juu iliyohifadhiwa, sehemu tukufu mno, sehemu ambayo kwamba inakaa madaftari ya waja wema. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, kiwekeni kitabu cha mja wangu sehemu ya utukufu ya juu kabisa, sehemu ambayo kwamba la yunsa wala yumha, hakitosaulika wala hakifutiki, sehemu ambayo kwamba kitabu hicho hakitopotea watu wakasahau, wala maandishi yake hayafutiki hapo. Leo natoa risiti baada ya siku tatu bana, ukiangalia haina namba hata moja, unashangaa ilikuwa kuna baridi baridi hapa ndio maana ikafutika. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hili daftari la mtu hali ya juu sana, lihifadhini kwenye sehemu ya Illijin, sehemu ambayo la yunsa, kwanza hakitosaulika hapo, wala yumha, wala haitofutika maandishi yake. Leo nakuuliza kitabu cha display hapo, hata sikumbuki bana. Lakini kitabu cha waumini kinahifadhiwa sehemu ambayo kwanza hakitosaulika, pili hakifutiki maandishi yake.
Hiyo ndio maana ya illiyun, sehemu ya juu sana, almaratibul aliya, sehemu ya hali ya juu ambapo panahifadhiwa vitabu vya waja waumini. Ikishakuwa sasa kitabu kimehifadhiwa, Mwenyezi Mungu atatoa amri ya pili baada ya kusema kwamba kihifadhini kitabu cha mja wangu huyu muumini katika makazi ya Illiyin. Allah atasema tena jambo la pili, wa aiduhu ila al-ard, alafu sasa mrejesheni kwenye ardhi. Hiyo roho hiyo inaregeshwa sasa huku kikoneni ambako inazikwa mwili wake. Hiyo roho inaregeshwa pale senti 10 ambapo mwili wake umelala. Hiyo roho inaregeshwa pale mwili ulipokwenda. Fa inni minha khalaqtum, kwa sababu kupitia hiyo ardhi na udongo huko ndio niliwaumbia. Wa fiha u'iduhum, na katika udongo huo tunawaregesha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na hapo kwenye udongo huo tutawatoa tena mara nyingine. Kanukuu haya Allah ndani ya sura Taha. Kwa hiyo roho hii inaregeshwa duniani, inaregeshwa kwenye mwili iliyokuwa ndani, inaregeshwa kwenye kaburi ambapo frame yake imezikwa. Nasema fatuadu ruhuhu fi jasadi, roho inaregeshwa kwenye mwili wake. Fayatihi malakani, ikisharegeshwa roho tap, kashaamka, malaika wanakuja wawili, wale ambao kwamba jamaa zetu wale wengine udanganyana wakiambiana, yatika malakani, watakujia malaika wawili hapo kaburini, fala yurhibaka wala yufzaka, wasikushtue wala wasikuogopeshe. Haya ni maneno ya wale watu wa taratibu. Huu ni uongo uliokuwa wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na Qur'an, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi alhayati ad-dunya wa fi al-akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allah ma yasha. Mwenyezi Mungu anapatia thabat, ujasiri wale walioamini kwenye maisha yao ya dunia hapa duniani, wanabakia kwenye ujasiri wa kumcha Allah na msimamo wa dini mpaka wakati pumzi zao za mwisho, wanabakia kwenye la ilaha illallah, na mpaka wakati malaika wamekuja kaburini, Mwenyezi Mungu anawapa thabati ya kujibu maswali. Hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake waumini, sio kila mtu. Leo pia anazikwa mchawi, bado mtu anasimama, yatika malakani, watamwambia mchawi, watakujia wale malaika wawili wasikuogopeshe. Subhanallah. Anazikwa leo tariku sala, tariku sala, yani hajaswali mwaka mzima mpaka kafa hivyo, lakini bado anaambiwa anakuja malaika, usiogope. Kwani hawa malaika jamani wadogo zetu? Leo sisi hapa kwa hapa tu tunasali, tu kwenye khutba, aje tu askari hapa amekuja labda atake kuswali, lakini kwa full uniform, si mtageuka nyuma nyote? Nyote mtajipanga vizuri, msikizie kuna dua nini hapa, kuendesha nini leo hapa. Hata kama mtu atakaa vizuri, kwa sababu kumeingia nani? Kumeingia askari, atakaa vizuri. Sasa tukae kimya sasa tusikize. Kampata khatibu huyu ama kampata nani? Alafu leo eti umeaga dunia, anakuja class 8 failure, class 8 failure, aliyepelekwa madrasa akaenda akafeli. Anakuja yatika malakani fala yurhibaka wala yufzaka fa idha qila laka man rabbuka faqul yani aseme tu.
Yani sema hivi. Sasa anaregeshwa mja mu'min mpaka kwenye mwili wake kaburini pale, alafu anakuja malaika wawili, wanakuja malaika wawili. Malaika hawa wanamketisha maiti huyu au mtu huyu aliyeregeshwa roho yake. Fayaqulani lahu, alafu watasema kumwambia yeye, man rabbuka, ni nani mola wako? Swali gumu hili. Ili tukaandikwa jawabu yake ukaetoka kwa kapalako, ukiulizwa chungulia usema, hautosema, kwa sababu alijaba bitawfiqi Allah subhanahu, kule kutoa jawabu ni kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala, wa bima qaddamta min a'mali salihah, na kwa tawfiki na nguvu ya matendo mema uliotanguliza kwa Allah tabaraka wa taala. Yale mema uliyotanguliza ndio pawa ya kuzungumza. Kwa hiyo anaambiwa mtu man rabbuka, ni nani mola wako? Maadamu yeye alikuwa mu'min, fayaqulu rabbi Allah, atasema mola ni Allah, ndio mola wangu. Kisha ataambiwa tena wa madinuka, kisha ataulizwa tena ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, huyu bwana aliyotumwa kwenu alikuwa nani kwako? Huyu Muhammad alikuwa nani kwako? Atasema huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulani lahu wa ma ilmuka, kisha mwisho ataulizwa, je, elimu yako ilikuwa gani duniani? Ulibeba elimu gani duniani? Ulikuwa bize na usomi upi duniani? Bimaana wa ma kitabuka, na kitabu chako ni kipi? Hii ni swali ya mwisho. Atasema qara'tu kitab Allah, kwanza mimi duniani nilikuwa bize na usomaji wa kitabu cha Allah. Fa amantu bihi, kisha nikakiamini. Kwa imani inakuja baada ya kusoma Qur'an. Alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih, wale tuliwapatia kitabu cha Qur'ani au Taurat au Injili na Zabur, hao tuliwapatia vitabu na wakawa wanavisoma, wanakisoma kitabu chao barabara, hao ndio wanaokiamini kitabu hicho. Kwa hiyo kauli ya kwanza, mja mu'min anasema mimi elimu yangu ni kitabu cha Qur'ani, qara'tu bihi, hapo duniani nilikisoma vizuri, fa amantu bihi, kisha nikakiamini kitabu hicho, wasaddaqtu, kisha nikasadikisha kila liliyopo ndani yake, nikatekeleza kila ambacho kwamba kimetajwa ndani yake. Fayunada munadin, kisha tanadi mwenye kuita au ataita mwenye kuita, mina samaa, kutoka huko mbinguni, an sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Sahihi anaiweka hii na Allah tabaraka wa taala, amenena kweli huyu, kitabu cha Qur'ani ndio chake na alikisoma na akaamini. Amesema ukweli kwamba Muhammad alikuwa ni mtume wa Allah, akamkubali. Wallahi amesema kweli, Uislamu ilikuwa dini yake, na amesema ukweli kwamba mimi ndio Mola wake. Huyu ni mja muumini. Wakati huo roho imeregeshwa ndani ya mwili, malaika wako hapo, majawabu ndio hayo. Yakishamalizika, Mwenyezi Mungu ambaye malaika hao kasema ukweli. Kwa nini? Kwa sababu hata malaika hawafahamu wewe ni mkweli ama ni mwongo, mpaka Allah apitishe. Wanakuuliza tu, lakini anayepitisha sahihi kwamba huyo ni kwa kweli ni Allah huko mbinguni. Ikishapita sahihi ya kwamba mja wangu huyu alichokizungumza ni ukweli, sasa Allah anatoa jambo lingine la tatu, faafrishuhu min aljanna, hebu mtandikieni magodoro kutoka peponi. Sasa mleteeni mitopilo zake, mleteeni sehemu za blanketi zake safi safi kutoka peponi. Ni wakati wa mapumziko sasa. Hao ni malaika wanaambiwa na Allah tabaraka Wa ta'ala, kwamba huyu bwana habari yote aliyotoa ni sahihi kabisa. Jambo la kwanza, mleteeni mapumziko yake. Walbisuhu min aljanna, sasa si wakati tena wa kuvaa sanda huyu, mleteeni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, alafu fungulieni mlango mpaka peponi wanaona. Sio hata ende peponi, fungulieni tu mlango, bado wakati wake. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna barzakh, sehemu ya kukaa hapo wasubirie mpaka siku ya Kiyama. Sasa kwa waumini Allah anatoa amri, huyu mtandikieni malazi yake mazuri, mleteeni kutoka peponi, mleteeni mavazi ya peponi na mfungulieni mlango mpaka peponi. Fayatihi min ruhiha wa tibiha, yaje mazuri ya peponi na furaha yake na kila kitu chake. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, alafu kaburi lake lifunguliwe kwa pana kwa upeo wa macho yake. Sasa kaburi lifunguke apate pumzi. Huyu ni mja mu'min ambaye adhani imeadhiniwa, roho yake ikamvuta, imani yake ikamsukuma, kaiendea sala fil makarihi, tena wakati wa machukizo, kuna giza, mvua inanyesha bana, kuna baridi bana, lakini yeye kaiacha baridi hiyo, kaiacha blanketi hilo, kaja msikitini kusali salatu al-fajr. Bana niko bize bana, kaiacha bize yake hiyo, kaja salatu al-isha. Hapo sasa kaburi linafunguka, mazuri yanaanza kujileta mdogo mdogo. Wayatihi rajulun hasan alwajhi hasan thiyab, kisha anakuja mtu mbele yake mwenye sura nzuri, aliyevaa mavazi mazuri, tayyibu rihi, tena mwenye harufu nzuri. Fayaqulu, alafu yubata mwambia huyu mja mu'min, abshir, hebu kuwa na furaha sasa, kuwa na bishara njema sasa, hamna tena njaa hapa, hamna tena magonjwa hapa, hamna tena matatizo hapa. Abshir, kuwa na furaha. Billadhi yasurruka, kuwa na bishara njema kwa kila ambalo kwamba linakupa furaha. Hadha yaumuk, hii ndiyo siku yako sasa ishaanza. Alladhi kunta tu'ad, siku ambayo ulikuwa ukiahidiwa kila wakati huko duniani. Fayaqulu lahu man ant, kisha yubana mu'min atamuuliza yubana, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu yaji'u bilkhair, muonekano wako, sura zako, mvuto wako unaonekana wewe ni mtu wa kheri tu ulivyo bana, wewe ni mtu wa mazuri tu bana, wewe ni nani? Fayaqulu ana amaluka salih, yule bana atamwambia mie ndio zile amalu saliha kule duniani ukizitekeleza, mimi ndio sadaka yako, mimi ndio swala yako, mimi ndio funga yako, mimi ndio kila kitu chako ambacho ulitanguliza mbele ya Allah, ndio mimi sasa. Huyu bana kwa furaha nzito atamwambia Allah, Rabbi aqim saa, ya Allah simamisha kiyama bana, mazuri yamenishinda haya. Jambo lake la kwanza na tamko lake la kwanza baada ya yote haya, e Mola wangu simamisha kiyama, hatta arjaa ila ahli wa mali, mpaka nami nikutane tena na familia yangu na mali zangu. Ataambiwa uskun, pumzika bwana, usiwe na pressure, mambo bado, hii ni kionjo tu, tulizana. Uskun, kuwa makini baba, pole pole. Ambaye anatarajia haya kwa Allah tabaraka wa taala, falyamal amala salih, basi na atekeleze matendo yaliyokuwa mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asichanganye na ibada Mola wake na yeyote. Ambaye anatarajia haya tunazungumza na safari ya heshima kama hii kwa waja waumini, basi na atekeleze matendo yaliyokuwa mema.
Na hakikishe swala za jamaa hazimpiti, ahakikishe sadakati sio kitu ya kumshinda, ahakikishe kwamba funga ndiyo pambo lake. Hapo wallahi atakuja kuondoka mwanadamu kwenye dunia hii kwa msafara wa adabu sana. Leo mtu sisi anakufa kwetu wiki nzima, wiki nzima hazungumzi, hali nitazama pale pamoja wiki nzima. Watu waje wakienda tuendeleane basi basi basi. Huyu angetanguliza amali saliha asingepata khizaya hii. Angemcha Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu asingemfedhehesha huyu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Ndugu zangu katika imani, rihlatul khulud, safari ya milele na ukomo wa mja mu'min kufika kwa Allah tabarak wa taala, na furaha za msafara wake huo na bishara mbalimbali anazopewa ili awe tayari kurudi kwa Allah tabarak wa taala, na akishaonja yale mazuri na kumwanzia na kumwambia Allah, ya Rabbi aqim saa, e Allah simamisha kiyama. Mwenyezi Mungu atoe amri, uskun, hebu tulizana, tulia, mambo bado, hii movie inaanza mwanzo hapa. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi twende tukaseme Rabbi aqim saa hatta arja ila ahli wa mali. Khutba inayofuatia biauni Allah subhanahu, tunakuja kumzungumzia al-abdul kafir, mja aliyemkufuru Allah, safari yake hii inakuwa vipi? Hiyo ni maudhui itakayofuatia. Mwenyezi Mungu atuwafikie khair. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل في قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور، وجازهم بالإحسان إحسانا وعن السيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الحاد مطمئنين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، وعاف جريحهم، وعاف جريحهم، وعاف جريحهم. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، وأيدهم بتأييدك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.